Kwenye hii video nitakutajia na kukuelezea tips 4 za kufanya ili uweze kuwa focused kwenye malengo yako, maisha yako na chochote kile ambacho unachokifanya muda huu ili uweze kufanikiwa kwenye hicho kitu. So ni jinsi gani ambavyo unaweza kuwa focused na kufanikisha malengo yako kwenda kama ambavyo unahitaji. So coming up right after this. Karibu tena, mimi ni Zaidi Gomero na hii ni G Online and it's all about positive mind, vibes and life. Na kama ni mgeni hapa, basi subscribe na bonyeza kengele hicho pembeni ili kupata notifications zote, yani pale ambapo tunakuwa tuna premiere video au tuna upload new video, then unakuwa kwanza kupata taarifa. So fanya hivyo, lakini pia usisahau kucomment kama utakuwa kuna kitu chochote ambacho unataka kuchangia kwenye hii video, lakini pia kama utakuwa umeipenda hii video, basi unaweza pia kugonga like then na kuwa poa sana, lakini kubwa zaidi share kwa watu wengine ili wapate kujifunza. So kuna link, unaweza kutumia hiyo link kushare kwa watu wengine ili wapate kujifunza zaidi. Now, maisha yana changamoto nyingi nyingi sana ambazo tunapitia kila siku, na ni changamoto ambazo zinaweza kukutokea na zikakuumiza sana au kukatisha tamaa, na muda mwingine hata kukufanya usitimize malengo yako ambayo unayaweka kwenye maisha yako. Changamoto nyingi zinaweza kukutokea kwenye maisha, lakini ni lazima uwe focused na kuhakikisha unafanikisha malengo yako no matter what is facing you. One of my mentors alishawahi kuniambia kuwa focus maana yake ni kuhakikisha unafanya jambo moja mpaka hilo jambo lifanikiwe. So leo kuna tips kadhaa ambazo nataka kushare na wewe ili uweze kuwa focus and kuhakikisha unafanikisha malengo yako. Na in case kama hujaangalia video ambayo nilizungumza, how can you set your goal, jinsi gani unaweza kuset malengo yako, ni njia gani ambayo unaweza kuzitumia ili kufanya malengo yako kuweza kufanikiwa mwaka huu 2019. Kama hujaiona hiyo video, nimekuwekea link kwenye description hapo chini, lakini pia unaweza kubonyeza juu hapa kwenye suggested video ili kuiona hiyo video, kwa sababu hiyo video, I mean hii video ni mwendelezo wa hiyo video ambayo tuliachia wiki ambayo imepita. So hakikisha unaangalia hiyo video kwanza, then uje kuangalia video hii ili uweze kuelewa zaidi. So leo nakupa tips kama nilivyokuambia, jinsi ya kuweza kuwa focused kwenye maisha yako, kwenye malengo yako au chochote kile ambacho unachokifanya muda huu ili kifanikiwe. Tip ya kwanza, acha kuwa na wasiwasi. Stop worrying. Acha kuwa na wasiwasi ni kitu gani usichoweza kukifanya. Acha kuwa na wasiwasi ni sehemu gani ambayo usiweza kwenda. Acha kuwa na wasiwasi what if kwamba malengo yangu ambayo nayaweka yasipotimia au hiki na kile katokea kwenye maisha yangu and all that kind of stuff. Acha kuwa na wasiwasi wa hayo yote na instead focus kwenye kile ambacho unachoweza kukifanya na kuhakikisha kuwa kinakamilika kwa 100%. Na ni lazima uchukulie hatua na kuondoa uoga wako ambao uliokuwepo nao. Na hata chukulie mfano wa watu wawili ambao wanaofanya kazi kwenye kampuni moja, na wote walisikia kuwa wanaweza kupoteza kazi zao baada ya miezi mitatu. Then mmoja aliamua kufanya kazi kwa bidii na kujituma zaidi hata baada ya kusikia taarifa hizo, lakini mwingine aliamua kutofanya kazi kabisa na kuwa na uoga. Na baada ya miezi mitatu kampuni iliamua kufanya uamuzi na kuamua kumfukuza yule ambaye alikuwa na wasiwasi kiasi cha kwamba ilimpelekea kutoweza kufanya kazi kwa uadilifu mkubwa. Na yule ambaye alikuwa anafanya kazi kwa bidii, kwa kujituma, aliweza kuendelea na kazi, lakini pia alipata promotion. So acha kuwa na wasiwasi wa vitu vidogo, fikiria vitu vikubwa, fikiria mawazo yako makubwa, fikiria ndoto yako kubwa, na fanya kile ambacho unachokiweza na kukifanikisha hicho. Siku zote kuna hizi little drama, little emergencies, ila take care of big things and let small things take care of themselves. So acha kuwa na wasiwasi. Tip ya pili ni to have accountability. Hii ni hali ya kuwaeleza watu wako wa karibu malengo yako au kipi ambacho unataka kwenye maisha yako ili waweze kukutekea, ili waweze kukusaidia that big goal that you have. Na njia nzuri ya wewe kuwa accountable ni kuambia watu wa commit kwako, to commit to the goal, to commit to the dream. Na wewe utashangaa watu wanaanza kukusaidia kwa pesa, kwa ushauri na kutaka kukunyanyua ili uweze kufikia malengo yako ambayo unayoyataka. Hii itakusaidia wewe kutoka kwenye matatizo mbalimbali ambayo unayoface right now na pia ambayo yanakufanya wewe kutofikia lengo lako. Nitakudanganya kuambia itakuwa ni rahisi, lakini Nakwambia ni lazima uweze kupush through. Ni lazima uwe na watu wa kukusaidia ili kufikia malengo yako, and let them hold you accountable. Kwenye kipindi chote cha maisha cha matatizo, chenye kiza kinene kiasi cha kwamba uelewi nini utafanya kwenye maisha yako, nini utafanya ili kuweza kutimiza malengo yako na ndoto zako na kuishi kwenye maisha ambayo unayohitaji. So let people hold you accountable. Waweze kukusaidia kuendelea kukusukuma wewe ili kuweza kufika kwenye big goal ambayo wewe unataka kufikia huko. Tip ya tatu ni take break. Chukua kidogo mapumziko. Whenever unapojisikia umechoka na huna energy ya kufanya kazi, just take a break. Take a step back and take a breath and look at the whole entire picture. So ili uweze kuwa focused unapofanya kazi and you feel like umechoka, hebu pumzika kidogo in order for you to gain more energy ya kuweza kufanya ile kazi. Na usiruhusu uchovu wako kukuzuia wewe kutofanikisha lengo lako uloliweka. Whenever unapofanya kazi, lazima ujue kiwango chako cha nguvu ulizonazo, wapi ulipo na unajisikiaje kwenye hiyo project ambayo unaifanyia kazi. Kama unajisikia umechoka, you may not give all your energy or you may not give your all full attention na kukosa baadhi ya vitu ambavyo ni muhimu ambavyo vilitakiwa kuwepo kwenye project yako au lengo lako. So pumzika pale ambapo unapohitaji kupumzika in order for you to gain more energy ya kuweza kulifanikisha lengo lako. So take a break, na sio vibaya wewe kuweza kupumzika ili kuangalia njia mpya, strategies mpya ya kuweza kufanikisha lengo lako. Tip ya nne, sherekea. Celebrate. Celebrate your major accomplishments. Jua umefanikiwa na jisikie vizuri kwenye kile ambacho umekifanya, na jipe motisha ambayo ni muhimu kwa ajili ya kufanikisha lengo lingine. Hii itakupa nguvu ya wewe keep on pushing and pushing na kucomplete the other goals ambazo una plan ya kuweza kuzifanikisha. So celebrate. Unaweza kufanya hii na familia. Celebrate your accomplishment. Wewe ndio ambaye umeweza kufanikisha hilo jambo na likawa kweli, and you would live your dream life. So celebrate. It's a very good thing. Jipongeze, jinunulie zawadi kwamba umeweza kufanikisha jambo fulani. Hii itakupa nguvu na motisha ya wewe kuweza kushughulikia na kusukuma zaidi kwa kujituma kwenye malengo mengine ambayo unataka kuyatimiza. In summary, kuwa focus kunahitaji kuwa na imani. Faith. You need to be able to see the other side of the tunnel. Unatakiwa kujua kuwa kila kitu unachotaka kinaweza kuwa, hata kama unapitia magumu kiasi gani katika maisha, katika kutimiza malengo yako. Ila lazima uamini kwenye kile ambacho unachokifanya na kuwa na imani na kujua kuwa taka nini, na hii itakupa nguvu ya wewe kuwa focused kwenye malengo yako. So nimeshare na wewe tips 4 on how to stay focused kwenye malengo yako, kwenye maisha yako, au chochote kile ambacho unachokifanya right now ili uweze kufanikisha hicho kitu. Lakini nimebase zaidi kwenye malengo kwa sababu ni mada ambayo au ni topic ambayo tulizungumza kwenye last video, nikaamua kidogo kuiongezea uzito leo ili uweze kuwa focus zaidi kwenye malengo yako ambayo umeweka mwaka huu 2019 na kuweza kuyafanikisha hayo malengo na kuwa kweli and to live your dream life ambayo you've been dreaming for almost like years and years, right? So hizo ni tips 4, I hope utazifuata na zitakusaidia pia kuweza kufanikisha malengo yako. So kama una tips za ziada, comment below, feel free to say anything kwenye comment. Kama umependa hii video then like, then itakuwa poa sana. Lakini kubwa zaidi, share na washikaji wengine, share na watu wengine ili waweze kujifunza. Ila kubwa zaidi, usisahau kusubscribe, lakini pia kubonyeza kengele cha pembeni hapo ili kuweza kupata notification yoyote pale ambapo tunakuwa tuna upload new video, utapata taarifa kwamba kuna video mpya, ndio unakuwa kwanza kuiangalia. So subscribe, na asante sana kwa kuangalia hii video mwanzo hadi mwisho. I hope umejifunza kitu leo. And I hope to see you next time. Asante sana.